Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Stamina Shorwebwenzi amekaa kwenye trend na headlines, anazungumziwa sana exactly, na issue ambayo imetokea kati yake yeye pamoja na mke wake, amzungumzia bibie Vero ambaye walifunga ndoa ama walifunga pingu za maisha mwanzoni mwa mwaka 2017, ilikuwa kama mwezi wa 5 hivi, nazungumzia mwezi Mei, lakini taarifa ambazo ni kwamba zipo penzi lao kama limeingia doa hivi, lakini kwa mujibu wa imani za dini ndoa haiwezi kuvunjika mpaka watakapokufa na kifo ndicho ambacho kitawatenganisha. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kimezungumzwa sana ni pamoja na ile line ambayo Stamina ameiimba kwenye ngoma yake mpya ya Asiwaze, ambapo anasema kwamba wewe amemtaja mchezaji wa Simba ambaye anadaiwa kwamba alitembea na mke wake, kwa mujibu wa Stamina Shorwebwenzi kwenye ngoma yake mpya ya Asiwaze. Sasa ofisa habari kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club amzungumzia mzee wa mjini mwenyewe Haji Sunday Manara amezungumzia kuhusiana na hiyo issue, lakini pia kile ambacho amekizungumza ama alikiimba Stamina kupitia kwenye kazi yake mpya ya Asiwaze. So nitakufahamisha hapa ni kitu gani ambacho kimezungumzwa na Haji Sunday Manara. Simple, join na mimi kwa ku subscribe, then baada ya hapo ruksa kuweza kushare info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo zitakuwa zinakufikia everywhere every day. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good na kuletea story zote ambazo zipo kwenye trendi ku make sure kwamba unafahamu what's going on, what's popping kwenye kodi za 255, lakini pia bila kusahau nje ya kodi za 255. Stamina ndo mtu ambaye nafikiri ame take over na anazungumziwa sana kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Ni baada ya kuachia kazi yake mpya ya Asiwaze ambayo amemshirikisha Atan. Imezua gumzo na mpaka sasa hivi kazi yake ambayo aliitoa hiyo YouTube video tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya 900,000 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo imekimbia sana, ndani ya siku kama 5 hivi 4 zilizopita ndo aliachia hiyo kazi. Kwa hiyo kumekuwa na mapinduzi hivi, lakini pia nafikiri watu wengi wamevutiwa na ujumbe ambao unapatikana kwenye kazi hiyo, ndio maana imepelekea watu wengi pia kuweza kufuatilia na kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kipo kwenye ngoma hiyo ama ni vitu gani ambavyo vinatajwa sana kwenye hiyo kazi. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza kwa ujumla ni kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano yake ambayo pia yalitengeneza ndoa na mke wake, amzungumzia Veronica ama Vero, waliofunga ndoa ama pingu za maisha mwaka 2017 mwanzoni kabisa mwa mwaka 2017, lakini kwa taarifa rasmi ni kwamba wawili hao waliamua kuweza kuachana baada ya migogoro ambayo ilikuwa haimaliziki kati ya Stamina pamoja na mke wake. Na kwa mujibu wa msimamizi wa ndoa yake, namzungumzia Roma, pia alizungumza na kusema kwamba ni mara kadhaa hivi walikuwa wakijaribu kuweza kuwaweka sawa ama kuweza kuwakutanisha na kuweza kusuluhisha, lakini imeonekana kama imekuwa ngumu hivi kuweza kuhakikisha kwamba hiyo issue inakaa vizuri. Stamina Shorwebwenzi, Mnyamwezi mmoja hivi, hip hop hardcore. Sasa sijui inawezekana pia hicho ni chanzo ambacho kinasababisha, lakini hayo ni mambo ya deep ya ndoa kati yake yeye pamoja na mke wake. Sasa kilichofuata ni kwamba aliamua kuweza kuelezea hisia zake ama kile ambacho anakifeel kilichotokea na kuweza kuweka wazi. Akaamua andike wimbo na akaingia studio akarecord, na umetoka umekuwa gumzo, kila mtu ana uzungumzia kwa sasa hivi. Tulikuwa tunapiga story mbili tatu na shikaji zangu na tukajaribu kuweza kuzungumzia baadhi ya masuala ambayo ameyaimba Stamina, na kwenye story ambazo tumezungumza ni kwamba kama ambao wameshakwisha kuingia wame experience vitu vya namna hii, vipi ambao bado tuko nje? Na miongoni mwa kitu ambacho wamekizungumza Novat akasema kwamba hawa ni watu ambao wanaweza kuzungumza kwa sababu ni wasanii. Kwa hiyo akaamua kuweka kwenye maandishi, then akaingia studio, alafu ngoma imetoka. Vipi kuhusiana na wale ambao hawana hicho kipaji ama hawana talent ya kuweza kuandika kazi zao? Maanake ni kwamba ni watu wengi mtaani ambao wanaugulia maumivu ndani kwa ndani, na ndoa nyingi ambazo zipo zinaonekana zimeenda kombo ama zinakwenda kombo. Na kwa mujibu wa mmoja wa watumishi wa Mungu aliwahi kusema, niliwahi kumnukuu siku moja wakati nikizungumza naye, na alijaribu kuweza kuniambia baadhi ya masuala kadhaa hivi, na moja ya kitu ambacho alikizungumza na akaniambia kwamba baadhi ya ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu watu hao wanakuwa bado hawajafahamiana ama hawajajuana, wameingia tu kwenye mahusiano, baada ya muda fulani basi wameoana na kuweza kuwekana ndani. Kwa hiyo mara nyingi imekuwa ikipelekea baadhi ya ndoa kuweza kuvunjika ama kwenda kombo kama ambavyo tunaona. Sasa ngoma hiyo ambayo mashairi yake ni wazi, Stamina ameongea kitu ambacho ni uhalisia wa kile ambacho kimetokea kati yake pamoja na mke wake, lakini pia miongoni mwa line ambayo inapatikana kwenye kazi yake mpya ya Asiwaze ni line ambayo amezungumzia kuhusiana na mchezaji ambaye ametajwa kwamba ni wa Simba, kwenye line anayosema yule dogo wa Simba hivyo, na akasema kwamba aliyeamua kutembea na mke wake na vitu vingine ambavyo ameviimba humo. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba ni nani ama ni mchezaji gani sasa wa Simba ambaye anatajwa. Na so far Haji Sunday Manara tunafahamu ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, na amekuwa akisemea masuala kadhaa ambayo yanahusiana na Simba Sports Club. Baada ya kuulizwa sasa, Haji amejibu na kusema kwamba yeye hana taarifa zozote kuhusiana na huyo mchezaji, na inawezekana Stamina ameimba tu na pengine alikuwa anatafuta mashairi, lakini pia alikuwa anatafuta vina namna gani ambavyo vitaendana, ila kwa upande wake yeye hafahamu wala hana taarifa zozote kuhusiana na huyo mchezaji. Otherwise amtaje kwamba ni mchezaji gani, lakini yeye hawezi kuzungumzia kitu ambacho mtu amekiimba tu na hajui amekitoa wapi. Kwa hiyo hawezi kuzungumzia kuhusiana na hicho ama kuhusiana na hilo ambalo limeleta maswali mengi kwamba huyo mchezaji wa Simba ni nani ambaye Stamina anamzungumzia. Kwa hiyo Haji amesema kwamba maybe kama angeweka wazi kwamba ni nani angemtaja labda, lakini kwa sasa kesi hiyo hawezi kuizungumzia ama ishu hiyo hawezi kuizungumzia kutokana na pengine Stamina ameamua kutumia sanaa yake ya uandishi kuweza kuandika na kutafuta vina ama mashairi ambayo yataendana kwenye kazi yake hiyo mpya. Kwa hivyo hayo ndo majibu ambayo aliyatoa Manara, na nimenukuu kwenye moja ya chanzo ambacho kimefanya mahojiano na Haji Sunday Manara akazungumza kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo issue iko hivyo ama mambo yako hivyo, na ngoma hiyo of course kila mtu anavyoisikiliza anapata vitu tofauti tofauti ama anapata funzo fulani hivi, japokuwa mwisho jamaa anasema kwamba hajawashauri ama hajasema watu ambao bado hawajaingia basi wasiingie, hajamaanisha hivyo, ila ujumbe umewafikia ama ujumbe umefika kwa wahusika ambao wakiamua kuweza kuchukua ama wakiamua kuweza kufanyia kazi kile ambacho amekiimba, basi itakuwa ni sawa kwa upande wao. Na ndani ya siku tatu tu tayari imetazamwa na watu 943,000 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Naizungumzia video ya Asiwaze ya Stamina. Pata time kaitazame kupitia YouTube, support mziki mzuri, lakini pia ni ngoma ya hip hop ambayo imekaa kwenye vitu ambavyo vina trendi Kwa hapa Bongo namba 1 toka ilivyopanda mpaka sasa hivi bado haijashuka, ipo kwenye namba 1 kwenye vitu ambavyo vina trendi kwenye mtandao wa YouTube kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Drop your comment then tapitia, alafu nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi za mastaa mbalimbali zitakuwa zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Simple, una click tu subscribe, then baada ya hapo ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako, baby mama na watu wengine wa karibu yako, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mzuka zaidi. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, simple, pia unaruhusiwa kuweza kunicheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, asiwaze.